Kwa jina naitwa Edmundi Ngemela, ni wakili wa kujitegemea, niko hapa Arusha mjini. Nashukuru kwa maana kwamba mimi kama Mtanzania nimetumia haki yangu ambayo iko katika ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaruhusu raia wa kawaida kutoa maoni yake kama ili mradi maoni hayo yasiwe yanamuumiza mtu yoyote. Sasa maoni haya yanavyoyatoa, kwanza tu ni ishara kwamba sisi tu kama Watanzania tuna uwezo mkubwa sana wa kutoa maoni, na kwamba kama kuna mtu yoyote ambaye anakuwa anasema maoni hayaruhusiwi, anaweza kawa anakosea, kwa sababu ili mradi tu maoni yasiwe yanakinzana na aina yoyote. Lakini sasa ni maoni gani ambayo mimi nafikiria au ambayo naona kwamba nawiwa kuyazungumza? Kwanza ni eneo la elimu, viwanda na ajira. Ni kweli kwamba awamu ya tano ya serikali ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasisitizia katika elimu, anasisitizia katika viwanda na kupunguza ajira. Na ni kweli kwamba ajira inasumbua kwa kiasi kikubwa sana. Vijana wetu wanamaliza masomo lakini hawapati ajira. Sasa changamoto iko wapi? Changamoto ya kwanza ambayo naiona ni katika mfumo wa elimu tulio nao. Mfumo kwa kiasi kikubwa unatuandaa au unaandaa wataalamu ambao kwa kiasi kikubwa ni waajiriwe. Ni baadhi ya maeneo machache ambapo mtu akimaliza anakuwa anajiajiri. Sasa mimi mtazamo wangu na msisitizo wangu, na ni kweli na ndivyo inavyotakiwa iwe, ni kwamba lazima kuanzia sasa tuanze kuandaa mfumo wa elimu ambao unawaandaa vijana wetu wanapomaliza masomo yao waweze kujitegemea. Tusipofanya hivyo, hatutaweza kumudu wimbi la watu au wimbi la vijana au wimbi la wanazuoni wanaomaliza wanaotaka ajira. Sasa ni mfumo upi? Mfumo ambao nauona ni wa msingi sana ni mfumo wenye mwelekeo wa VETA. Mimi napendekeza na ninashauri kwamba kila shule ya sekondari, kila shule ya msingi au eneo lolote lile, lazima tubadili sera, lazima tubadili sheria, iwe lazima kwamba kila, kwa mfano, shule ya sekondari fulani iwe na mchepuo wa wenye mwelekeo wa ufundi kwa mfano, au mwenye mwelekeo wa mafunzo ya kujiajiri. Kwa mfano tuchukulie shule ya sekondari ya Kaloleni ikawa ina pamoja na madarasa yake ya form 1 mpaka form 4, tukawepo na mfumo tukawepo na darasa moja pembeni yake la mtoto kujifunza kupamba au mwanafunzi kujifunza kuendesha magari au fundi, wanasema ufundi mchundo, au kukawepo na eneo jingine la ushonaji. Kwa mfano ushonaji, miaka 4, siamini 100% kwamba mtoto atasoma shule miaka 4 ashindwe kufaulu kushona. Kidogo hiyo itakuwa nahisi. Au miaka 4 mtoto amalize miaka 4 ashindwe kufyatua tofali. Sasa haya ndiyo ambayo yanayoweza kuokoa vijana au kupunguza tatizo la ajira. Sasa tukiweka mfumo ule, kwa mfumo huu tulionao wa elimu, tukaboresha kwamba tuongeze darasa moja moja ile mchepuo wa ufundi, tutapunguza tatizo la ajira. Sasa naamini kama mfumo ule utaona kabisa kwamba watu wakitoka tu darasani moja kwa moja watakuwa wanakuja, labda watu wanataka maeneo machache kidogo kwa ajili ya kupata uwezeshaji, lakini watakuwa wanaweza kushona. Tutakuwa na viwanda vya ushonaji, tutakuwa na viwanda vya matofali, tutakuwa na viwanda mbalimbali. Lakini sasa katika eneo la viwanda hapo hapo nilikuwa napendekeza sasa kwamba ni kweli tunasisitiza uwepo wa viwanda, lakini nionavyo mimi na katika hata baadhi ya mataifa mengine, hatuwezi tukaendelea au tukafanikiwa kwenye viwanda pasipo kuchagua kiwanda au kuchagua sekta moja ya kiwanda ambacho tutakiendeleza au kuchagua eneo moja ambalo tutaliendeleza. Nasema kwa mfano, Mwalimu Nyerere alianzisha kiwanda cha Nyumbu, kiko nafikiri ni Kibaha, kiko chini ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania kama sijakosea. Sasa kiwanda kile tukakichukua, kwa mfano kile kiwanda tukawekeza kwa nguvu zetu zote. Kile kiwanda kinatengeneza magari. Magari yale yatakayozalishwa kwanza yatatumika humu serikalini, yatatumika kwenye halmashauri, yatatumika kwenye majeshi hapo hapo. Kwa hiyo utaona zile pesa ambazo tungezitumia kwenda kununulia magari zitapungua. Wakati huo huo tukaamua kwamba kiwanda hiki kiendelezwe na kiwekewe mtaji wa kila aina kwa kiwango kikubwa sana. Hata nchi jirani watakuja kuwa wananunua magari kutoka katika eneo letu. Nimesema kusisitiza kwenye kiwanda kimoja, lakini tunaweza tukaamua tukawekeza kwa mfano kiwanda cha matairi. Tulikuwa na kiwanda hapa Arusha cha matairi cha General Tyre. Sasa kiwanda hiki tukaamua kabisa kwamba taifa tunawekeza, tunaweka mtaji wa zaidi hata trilioni 3, kile kiwanda kinafufuka. Magari ambayo tunayo kama taifa ni mengi sana. Sasa magari yale utakuta labda tairi inauzwa labda mpaka shilingi 60,000. Ina maana kwamba Kenya ambaye yeye hajaweka kiwanda cha matairi kama kipaumbele atakuja kununua kwetu matairi hayo, na sisi wenyewe tu kwa ndani soko la matairi ni kubwa sana, kwa kiwango kikubwa sana. Tunahitaji matairi, watu binafsi wana magari, serikali na magari, vyombo mbalimbali vinahitaji magari. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tukiwekeza tukatambua labda viwanda vitano na tukaviwekeza kwa nguvu zote, utakuta wakati tairi letu linafika mwisho, yani katika final production wa mwisho kabisa, utakuta itakuwa bei ndogo sana kulinganisha na nchi nyingine ambao wao watakuwa hawajafanya hicho ni kipaumbele. Eneo jingine ambalo naliona na ambalo ni la msingi sana ni sekta ya ujenzi. Tunashukuru kuanzia awamu ya 3, awamu ya 4 mpaka awamu ya 5, kwa kweli sekta ya ujenzi imepewa kipaumbele kikubwa sana. Tumeona ujenzi wa barabara, tumeona ujenzi wa miundombinu za umeme, tumeona ujenzi wa umeme wa reli ya kimataifa au tunasema standard gauge. Sasa changamoto naiona wapi? Changamoto nayoiona ni kwamba makampuni haya yanayokuja kujenga kwetu, makampuni haya asilimia kubwa ya makampuni haya ni ya kigeni. Makampuni haya yanatoka katika nchi mbalimbali. Ni sehemu chache ya miradi hii inafanywa na wazawa, hasa miradi mikubwa. Sasa ushauri wangu ni kwamba taifa kama taifa ni lazima tuamue kwa nguvu zetu zote, na ninashauri kwamba serikali ianzishe kampuni ya taifa ya ujenzi, tunaweza tukaita State Building Corporation. Sasa kampuni ile ya taifa ya ujenzi kazi yake kubwa chini yake ndani ya kampuni kubwa ya ujenzi inaweza kuwa na makampuni tanzu yaliyoko chini yake hata zaidi ya 100. Inaweza ikawepo na kampuni inayotumika kujenga reli, inaweza kuwa na kampuni inayoshughulika na umeme, inaweza kuwa kuna kampuni inayoshughulika na ujenzi wa barabara, mawasiliano na maji na kadhalika na mambo mengine. Na sio moja tu, ndani ya hiyo kampuni hata ya umeme inaweza kuwa hata makampuni 20 ndani yake. Unaweza kukuta hata kwenye ujenzi wa barabara hata 30, unaweza kukuta hata kwenye maji, kwenye miundombinu ya maji hivyo. Sasa nasema hivyo kwa sababu pesa nyingi tulio nayo au pesa nyingi sana ambayo tunaipata, asilimia kubwa inalipwa ya makampuni haya ambayo ni ya nje. Maana yake ni kwamba tunapata pesa, ndio tunakusanya pesa wananchi, lakini tunatoa pesa kupeleka sehemu nyingine. Hii ina maana kwamba sisi tunazalisha ajira katika maeneo mengine. Sasa ushauri wangu ni kwamba tukianzisha hili kampuni kubwa, ajira zitakuwa zinazalishwa hapa hapa ndani kwetu. Nikiwa namaanisha kwamba kampuni hii ikishapata tenda serikalini, kwa mfano nataka kujenga mradi wa trilioni 3, kampuni hii ya taifa Inaweza ikatenda ikashirikiana pia na kampuni nyingine ya kigeni kama au kampuni kwa mfano nyingine ya wazawa, wakatimu kwa pamoja wakafanya joint venture, wakawini ile tenda ya ujenzi wa mradi mkubwa. Sasa endapo itatokea kwamba anahitajika mtaalamu au katika wataalamu walio nao wao katika kampuni ya taifa na kampuni binafsi hawapo, basi wanaweza kwa kiwango kikubwa sana kuajiri au kutangaza ajira kwamba bwana, sisi tunahitaji mtaalamu wa kusanifu labda barabara, tunahitaji mtaalamu wa kusanifu daraja kubwa sana la kusanifu tu, na mtaalamu huyo yupo, au hata kusimamia yule mtaalamu. Sasa mtaalamu yule akija anaweza akasema kwamba sisi kwa viwango vyetu vya kuajiri tutakulipa shilingi labda laki au labda milioni 20 au shilingi elfu, hata kama ni milioni 100 kwa mwezi, kwa sababu kama ni mradi wa milioni, kama mradi wa miaka mitatu na ukamlipa yule mtaalamu milioni 100 100, fedha tu ya kawaida tu unaweza ukasema umetumia bilioni 3 na laki sita tu, na ukimkata kodi na kadhalika bado pesa itabaki hapa pa nchini kwetu. Sasa tutakuwa tumempata yule mtaalamu, lakini mtaalamu atabaki hapa, lakini kazi itakuwa inafanywa na makampuni ya hapa pa ndani, hata kama ni kampuni binafsi. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema kwamba yako maeneo makubwa ambayo lazima tu kama taifa wote kwa pamoja tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake. Kama tuna mawazo tusiafiche, kama tuna vitu ambavyo tunaona ni vya kusaidia, ni wajibu wetu kujenga taifa kwa pamoja. Mimi kama mimi nafikiri haya ndiyo mtazamo wangu ambao nahisi ukifanywa kazi tutatoka hapa tulipo, tusonge mbele, na yale ambayo yanafanyika tuendelee kuunga mkono serikali iliyoko madarakani. Asanteni sana.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.